Pale aseme bali kwenye banani balikimbilia bazalendo kutoka kule Kaziba. Maana kwa bazalendo walikuwa kimbilia ndio wakabafata leo asubuhi tena wana wakabafata leo asubuhi ndio kwenye bana baponda sasa vile kutambuka Kaziba sasa bantanze ile njia za kupanda kule mwa plateau. Huko bazalendo bana baponda sasa vile ndio wanawarudisha tena mpaka Kaziba. Ndio wanabebana vile sasa vitu vilikuwa facile kule.
Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ha ni barao.
Hapa Rurambo ndipo tulipigania na adui hapa. Tulipigania na adui asubuhi, asubuhi kabisa, kwanza asubuhi mpaka sasa hivi. Lakini déjà tushamtosha mwenye maeneo yote hapa. Sisi ndio tunabakia sasa hapa. Tushampiga hapa kabisa. Napigwa saa mjinga hapa, aisha kimbia déjà. Aisha kimbia kabisa. Adui aisha kimbia mwe.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, bado tukiwa na tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025, bado tunakuletea habari zinazopatikana duniani kote, lakini pia hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo bado tumeweka kambi zetu na kutangazia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Basi hapa tuna habari, ni kama ni mara yako ya kwanza, endelea kusubscribe na comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi hapa kutoka channel ya Muteba TV. Kama mlivyoona utangulizi hapo, ni kwamba mambo yameharibika kwenye uwanja wa vita maeneo mengi sana, kama mnavyoona hapa tumewawekea ramani hapa, kwa sababu hapa tukiwekea ramani mtaelewa kile ambacho tunachozungumza. Kuna watu wengine wanatoa habari hawazijui wanazozitoa hapo. Kila maeneo ambapo tumeweza kuzungusha hapo, pale ni Bukavu, pale ni Kamanyola, pale ni Kaziba na pale ni Walungu. Hapa ndipo changamoto ya vita inapoendelea maeneo haya, lakini vikosi kabisa. Naam, lakini vikosi vyote vya wazalendo ambao wanaitwa kwa jina maarufu wanaitwa FAP. Ya, wako maeneo hayo ambayo ambako panaitwa Rurambo. Rurambo ni hatari sana, kama unaona watu wanabebwa mgongoni, maaskari hao wanajeshi wa Rwanda wamepigwa maeneo yale vibaya sana hapa Rurambo, ambapo walipigwa ambush, walikuwa wanataka kujielekezea. Unaona hapa Rurambo walikuwa wanataka kujielekeza maeneo mengine, ndio waliingia kwenye ambush ya wazalendo, wamepigwa vibaya sana mpaka wakawarudisha, wakarudi mpaka maeneo panaitwa Kaziba. Wakawarudisha maeneo, yani wako leo wanawaswaga kama vile mbuzi. Unaelewa maana ya mbuzi ya? Mbuzi ni wengi, lakini hata mswagaji akiwa ni umoja anapeleka mbuzi hata 500 huko, lakini anayepeleka ni mmoja. Wamepigwa sana na wamekufa sana maeneo yale, na ndio maana hasira iliweza kumkamata mkuu wa wazalendo, mkuu wa M23 ambaye ni mkurugenzi mkubwa sana kwenye nchi ya Rwanda, ambaye ameweza kutoa malalamiko na kusema kwamba yeye hakuwa anafikiria hivyo vyote, yeye hakuwa anafikiria vile vyote, alifikiri kama alivyokamata Goma na Bukavu kwa kutoa makuta kule mbele ni hatari. Sasa wamekumbana na kikosi kibaya sana cha wazalendo, na ndio maana alitoa malalamiko, analia, anasema kwamba wazalendo wanapiga, wako wanapiga kama vile makomando duniani mzima, kuna watu wanaopiga kama hao, kwa sababu wale wanapiga kweli ni risasi na mtu, so ile hao ambao wanapiga juju brrr, juju tu ili watu wakimbie. Mzalendo halisi kwanza na uchungu na nchi yake, alafu isitoshe risasi yake aweza karibu ni risasi na mtu. Ukisikia ameipiga papa ni watu watatu hivyo wameanguka, sio ile ya kupiga hewani vya vina gharama. Wao wanatafuta masasi yao kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hapa kikosi kikubwa sana kiko hapo kinafanya kazi njema, lakini pia hata hapa Kaziba ukiona nafikiri hapa kuna watu ambao wanaelewa kile ambacho tunataka kuzungumza. Ukiangalia hapa hii Walungu hapa, Walungu, Kaziba, Kamanyola ni miji ambayo ni kama inataka kuendana kuendana. Sasa wamechangia pori moja, pori ni moja. Sasa hapa kwa hizi pori hapa ndipo kunapokuwa habari mbaya. Hawa M23 wanajeshi wa Rwanda ambao walikuwa hapa Kamanyola, wakati walipigwa walishindwa kurudi nyuma pale kwenda pale Nyangezi, walishindwa kurudi nyuma kwenda Nyangezi, ikabidi waingie moja kwa moja pale Kaziba. Pale Kaziba sasa walikumbana na vikosi vingine vya wazalendo. Yaani hapa kote kunajaa wazalendo, wamepigwa maeneo yale haya, wakakimbia wakiingia kwenye mapori huko. Wamepigwa sana, kama nilivyowekea ile video pale mwanzo, sijui kama wataniachia nayo YouTube, Kama bataiharibu basi tutaitoa, na kama utaiona ndugu msikilizaji, manake sheria zimenitupa mkono, tutaweza tukaitoa. Kama haujaiona huko basi ujue kwamba YouTube itakuwa imeitoa, lakini kama itaacha basi nafikiri ushaiona. Kwa hiyo hapa ndipo habari inavyovuma hapa. Wazalendo wameshafunga maeneo haya yote. Hapa Walungu wapo, wazalendo wamejaa. Ukija hapa Kaziba wapo. Kwa sababu watu wanazungumza kama vijiji wanaona kama ni mbali sana. Ukiangalia hapa na Bukavu ni karibu, na kwa sababu tu ni kwenye ramani, lakini ni karibu sana, sio mbali hapa haya maeneo. Kwa vita iliweza kuwaka moto, na vita pia hapa Lulambo pia vita ilikuwa ni kali sana, ambapo tena wazalendo wapo pale. Waliweza kukumbana tena na hao M23. Sasa hivi M23 wamesambaa sana kwenye milima, barabarani kote wamesha, jamani, hawako. Mkubali kile ambacho tunawaambia sisi kama Muteba TV. Sasa wazalendo wanachokifanya, wanawafuata mpaka kule maporini, yaani wanateketeza, kwenda kuteketeza sana. Unajua pale kuna wazalendo wako, yale mapori yote wamejaa. Na ndio maana Mnyarwanda halisi kabisa au Mnyarwanda halisi, Kiswahili cha Kitanzania hicho, Tanzania yetu hiyo jamani. Ya, Kiswahili cha Kitanzania, mzalendo au mzalendo halisi pamoja na Mnyamulenge halisi wanaogopaka sana wazalendo au maimai. Kwa hiyo wao walizoea ile kwenda na peo kutoa hela, wanatoa pesa halafu wanaachiwa mji, wanatoa pesa wanaachiwa mji. Sasa hivi wamekumbana na kikosi kibaya sana cha wazalendo ambacho wanawapiga, wanafuata mpaka kwenye milima. Kwa hiyo ndio maana wanaanza kusambaa, wanaanza kama vile kondoo ambazo zimekosa anayechunga. Kwa hiyo vijiji vyote hivi vinajaa wazalendo, njia yote wamefunga. Na ndio maana watu wa Bukavu tunataka tuwaambie, tunavyofuatilia hizi habari za vita hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale, ni kwamba Bukavu kuja watu watakuja, kwa sababu wakimaliza hii kazi hapa, mfano hiyo Kamanyola kazi imeisha, watasonga mbele, wanaingia pale Nyangezi. Nyangezi ni Bukavu. Kwa vumilieni maeneo hayo, vita ni mipango ya huyu mzee Yakutumba aliweza kuzungumza, waliweza kumfanyia interview samani, waliweza kumfanyia interview pale Uvira, ambapo aliweza kuzungumza mambo mengi sana, akasema kwamba wale wa Kamanyola atatoa na atawatoa, na aliwatoa. Nafikiri wengi waliona hiyo interview kwenye ma TV zingine, na ile ashawatoa, na anasema Bukavu atafika, Yakutumba atafika Bukavu, kwa sababu yeye pia ni ndo anaangalia wazalendo Sud Kivu na Nord Kivu, ni mkubwa. Anasema hata Bukavu atafika, Goma atafika, hata kule Rutshuru kote Masisi ambako walidhibiti muda mrefu kote atafika yale mazingira yote. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi. Kwa watu wote, kama unatupata huko Bukavu, unatupata huko Uvira, Minova, sijui wapi, wapi huko Rutshuru, Masisi, Goma, mzee Yakutumba atafika maeneo hayo na amezungumza na yeye huwa habatishi. Watu wengi hawamjui na watu wengi wanataka waseme kwamba labda yeye amekula rushwa, amekula pesa, wamempa hela. Ule wewe unajua amepambana miaka mingapi? Amepambana na Mnyarwanda miaka mingi sana. Alifukuza Wanyarwanda wengi sana maeneo mengi sana, waliotaka wala Fizi hivyo hivyo. Sasa aliwapiga sana, kwa hiyo haiko mtu wa mchezo na haiko mtu wa kuchukua rushwa. Ni mtu ambaye anasimama na serikali. Lakini jambo ambalo lingine ambalo tunataka tuwaambie, ile ambalo watu wanasema kwamba Yakutumba labda amepewa pesa, mbona haingii Bukavu? Jamani, vita ni mipango, hauwezi kuingia tu kiolela kwamba anaenda Bukavu. Hapana, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo anakuja polepole, mambo mazuri hayapendi haraka sana, kila kitu ni polepole. Nafikiri atafika maeneo yote. Kwa hiyo vita kali hiyo ambayo imeweza kuripotiwa hapo Kaziba na kuelekea kule Haut Plateau huko, manake hawa ma M23 walipigwa wakiwataka kimbia kule Haut Plateau, lakini ilishindikana. Kwa hiyo hivi wanawayawaya huko maporini, kwanza ni wageni, hawajui yale mapori. Hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua. Wao walijua kwamba wataenda tu barabarani tu huko, barabara hiyo kama ilivyo hapo, hiyo barabara namba 2 hiyo na namba 5. Walijua tu wataenda tu barabara. Sasa hivi wameshawaswaga, walishaingia porini. Sasa porini ni kupotea, kwa sababu hata chakula huko hawatapata, na njia hakuna, ni wageni watapotea mle kwenye mapori. Kwa hiyo cha maana tu wajisalimishe wale ambao wako mle. Wajisalimishe tu wale ambao wako porini, na kama unatusikia wewe ni M23 huko mpori, jisalimishe huko, utoke pori juu utapotea. Wazalendo wamejaa kwa hizo pori zote na wanajua vizuri. Rwanda inafahamu wazalendo vizuri, inafahamu Maimai vizuri sana, na hao wote Watusi wanafahamu, kwa sababu wale ambao wanafuatilia taarifa zetu kila mara. Kuna taarifa ambayo ingine ambayo tumepandisha ambayo Mkuu wa M23 ambaye anaongoza vikosi aliweza kulalamika, akalalamika kabisa kwa Kagame kwamba Kagame yeye anakaa ofisini tu. Yeye anakaa ofisini anapata ka upepo, kapata anapigwa kabaridi kazuri kazuri, na huku wenye ametoka kwenye uwanja wa vita wanakufa. Wale ambao ameweka kwenye uwanja wa vita wanakufa, wanasema watarudia na zile silaha waende wamchape Kagame. Sio maneno yangu, ni maneno, tafuta zile habari ya leo, nimerusha habari nafikiri ziko mbili hapo. Ingia kwenye habari nyingine ya tarehe 13 ipo, nimeweka habari hata hapa hivi, nimekuwekea kile kipande kidogo tu pale mbele. Lakini ile nyingine taarifa, ingia tena kule utakwenda kuona kama walivyozungumza. Anasema kwamba kule jinsi wanavyokufa, wanavyopigwa kwa zile pori na wazalendo, haiko mchezo, haiko mchezo sana pale. Kwa hiyo ni lazima wafanye nini? Lazima warudie na zile silaha wazielekeze kwa Kagame, kwa sababu yeye anauisha wanajeshi wake na anauisha watu wake. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya wale viongozi wake ambao amewekwa kule. Kwa kifupi ni kwamba hayo mazingira yote ya Kaziba pale kwenye Mao Plateau pamoja na Lulambo, hapa ndipo mpambano yanatokota moto na ndipo M23 hao wanajeshi wa Rwanda wamekufa vibaya sana, kwa sababu wao walikuwa bado hawajapigana, walikuwa wanakuja kuja tu wanawaachia FARDC na waachia maeneo. Na ndio maana jamani, wazalendo watu wanalia, wanasema kwamba wala msijiunge na serikali, wala msijiunge na FARDC. Mkijiunga na FARDC mtashindwa kuendelea, kwa sababu wameshaona wengi wako hapo Uvira, hawataki kwenda mbele. Lakini Yakutumba amesema kwamba ameshafunga zile front na yeye ndiye iko kwenye front. Tunaposema front ni kwenye mstari wa mbele wa vita, na wanasogea. Bado kuna vifaa watu wengi wanasubiria, na vifaa ni vingi sana ambavyo wanasubiria, kama mlivyoona hapo, kuna vifaa vingi wanasubiria wazalendo vya kuingia navyo kwenye vita. Unajua vita ni budget, vita ni budget kama hivyo. Lakini tunachana hizo habari, tunakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Minembwe pale ambapo wasiwasi bado ni nyingi sana kwa raia wa maeneo yale, huku wazee wote wa Minembwe, unajua hawa wa nani hawa Watusi ambao au Wanyamulenge ambao wako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio wote sio wabaya, kuna wazuri pia wanalalamika, lakini hawaaminiki wote kwa sasa, hawaaminiki wote kwa sababu hawaonyeshi ushirikiano wowote na serikali, hawaonyeshi ushirikiano na wazalendo, kwa sababu ukiangalia Wabembe sasa hivi wamechukua wana kikosi chao kinaitwa Mai Mai, kimeweza kuingia kwenye uwanja wa vita. Ukiingia kwa Wafulero wana wazalendo, ukiingia sijui Wanyindu, kabila zote ziko na wazalendo na zimeenda kwenye vita. Kwa nini kabila ya Wanyamulenge haina kikosi na ina kikosi iko pale pale Minembwe, lakini kinapambanishia serikali? Na ndio maana watu wanasema kwamba Wanyamulenge wote hakuna Mkongomani, kwa sababu hii kwenye vita ndio mngeonesha ushirikiano, mngitoa kile kikosi cha kile mimi nashindwa kuita hayo majina mengine kama majina gani huko mimi siyajui vizuri. Hiki kikosi cha bwana huyu mwenyewe amekufa Makanika, kile kikosi chake kile kingitoka kule kije kisaidie, kije kipambane huku. Na wengine Wanyamulenge wote ambao wanaishi pale Kongo wana vikosi na wana community zao, wangekuja waingie kwenye uwanja wa vita wapiganishe, wapige M23. Sasa wao hawafanyi vile, ndio kwenyewe watu wengi wanachukia. Wao hawafanyi vile na waoneshe hata uzalendo wa Kongomani. Wao wanapiganisha serikali, wao wanapiganisha wazalendo, na ndio maana hakuna maelewano na hayatakuwa, kwa sababu ndio maana watu wengi wanasema nyinyi mnasema kwamba mko Wakongomani, mbona muoneshi amani? Hamtaki kushirikiana na Wakongomani. Hizo ni comments za watu tunasoma na wanatumia ujumbe mbalimbali. Lakini pia ujumbe mwingine ambao tunao tunataka tufikishe kwa wazalendo ni kwamba watu wengi wanakataa, wanasema msijiunge na FARDC. FARDC ni wasaliti. Ni wasaliti kwa sababu ukiangalia zile ndege zenyewe zilienda kupiga Minembwe pale. Zilipiga Minembwe, si za FARDC ziko nyingi sana. Kwa nini zisiingie kwenye uwanja wa vita? Watu washapigwa hela wanatulia. Minembwe watu wasiwasi ni nyingi sana. Wazee wengine wanasema hapana, hao wengine wanasema kwamba wataenda Kinshasa, na wengine wazee wanasapoti Kongo. Sasa wengi wanasema kwamba wanasapoti Kongo kwa sababu ni kwenye mitandao ya kijamii, watakuja kuwaona vibaya kwamba wao wanaponda Kongo, lakini Wanyamulenge wote sio wabaya, kuna wazuri pia wapo, wapo na wengine tunaishi nao hawana shida yoyote, lakini shida tu wanafuata kwenye habari zote za Kagame zinazoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataenda kuongea Na Bwana Nangaa. Ni kitu ambacho hakitafanyika kule kule ambapo Angola kwenye ataenda, na hizo habari zinavuma sana, eh? Naziangalia tu sisi kama watangazaji tunaangalia hizi habari sana, eh? Serikali haijazungumza, serikali haijasema kwamba tuko tumeenda kuzungumza na M23. Iko na msemaji, serikali iko na msemaji, eh? Msemaji wa serikali yupo, hajazungumza chochote. Wewe raia wa TikTok, Raia wa YouTube, raia huku nenda unazungumza kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anataka kuzungumza na M23 ajiuzuru, aache bupresident. Wewe unafikiri acha bupresident ni mchezo? Eti aache bupresident abonanga aende akamate Kongo. Kilele mama tu kwamba mmeshashinda. Mmeshinda. Wanafikiri wameshashinda jamani. Marekani, habari zingine kwamba Marekani imekatala kusinye au kusaini mikataba na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa ajili ya kwenda kuchunga amani. Ndizo habari zinazosambaza uongo hizo. Hiyo mikataba imefanyika na msubiria habari yenyewe itaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba lazima mambo yawe vile. Lakini wale maadui ma M23, M23 wana mitandao yao, wana TikTok zao, wana YouTube zao, wanasambaza habari ambazo za kupotosha watu na kuvunja nguvu yenyewe iko inatembea sasa hivi kwa M23. M23 au M23 ina mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, inaweka pesa mbele. Wale viongozi wa Kongo wanajua wanapendaka pesa, wanawapiga makuta, madolari, madola, afu wanaacha miji. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na jambo la pili, vita yao kubwa ipo kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, Facebook, Instagram, hata YouTube pia. Kwa hiyo huko wanapiganisha sana, na ndio maana kila mara wana watu wao kwenye mitandao hapa, Makanada wapo, Australia, wana chama chao cha kupiganisha serikali, kuweka watu off kwamba serikali haijiwezi. Kwa hiyo msikie sasa hiyo habari yenyewe imeshakuta hao M23 jinsi wanavyopigwa na kutokota, kwa sababu hawajawahi kupigana na hawajui kupigana. Sasa ngoja wapate cha mtema kuni na wale wazalendo. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na pia tukutane tena panapo majaliwa. Channel ni Muteba TV. Wale ambao walisema kwamba tuwe na group la WhatsApp, na tumeshafungua ile group, lakini sio la kukuunga wewe kwa namba yako ya telefoni. Wewe ndio utaingia kule kustati yako kwenye WhatsApp yako kule kustati status kule status ya WhatsApp kule juu ya status kuna mahali wanaandikaga, andika tu Muteba TV kama hivyo, andika hivyo, status hiyo itakuja hapo, utaona Muteba TV itajitokezea pale, kisha ni ya wewe kufollow, wewe ndio utaifollow. Ukisha follow pale unaingia kwenye group moja kwa moja la WhatsApp. Tutakuwa tunaweka vitu vingi kule, kuna picha zingine hazipandaki YouTube ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Sasa hatuwezi kukuwekea hapo kwenye YouTube kwa sababu mara nyingine zina damu, zina vitu mbalimbali, kwa hiyo haitawezekana. Lazima sasa kule kwenye group follow pale.